إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, khutba hii ya leo nitaelezea kwa ufupi tu as-salafia. Nini usalaf? Neno as-salafia limetokana na neno salaf, na salaf maana yake kama anavyosema Ibn Mandhur fi lisani al-Arab, yaqul as-salaf was-salif was-sulfa al-jama'atu al-mutaqaddimun. Maana yake ni kundi la watu wenye kutangulia. Wayaqulu Abu Saadat Ibn al-Athir fi an-Nihaya, yaqulu as-salaf salafu al-insan man taqaddama bil-maut min abaihi wa dhawi qarabatihi, ولهذا سمي الصدر الأول من التابعين السلف الصالح. يقول ابن الأثير في نهايته، anasema salafu linsan ni wale waliomtangulia kwa kufa, yani baba zake waliokufa, jamaa zake. Kwa hiyo ndio wameitwa wale sadrul awwal, ile asri ya kwanza imeitwa as-salafu salih. Hii ni kwa upande wa lugha, ni watu waliotangulia. Amma fil istilah, yaqulu Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, yaqul innana عندما نطلق كلمة السلف إنما نعني بها صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Anasema عندما نطلق كلمة السلف إنما نعني بها من الناحية الشرعية صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الذين حضروا عصره فأخذوا هذا الدين مباشرة من النبي صلى الله عليه وسلم غضا طريا. Anasema tunapotamka neno hili salaf kwa upande wa kisheria tunakusudia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao walikuwa katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakafa katika imani. Hii ndiyo taarifu sahabi. As-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-iman wa mata ala al-islam wa in takhallalahu ridda fil asah, kama alivyosema Al-Hafidh Ibn Hajar fi an-Nuzha. Kwa hiyo tunaposema, yakulu Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, Tunapotamka neno salaf tunakusudia hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walikuwa katika zama zake wakamwamini na wakafa katika Uislamu, na ambao wameuchukua Uislamu dini hii kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam moja kwa moja kwa urahisi. Thumma qala ويشمل هذا الاصطلاح التابعين الذين ورثوا علمهم. Pia inakusanya istilahi hii wale tabi'in waliowaona masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wakarithi ilmu yao. Pia yashmalu hadha alistilah tabi'i tabi'in, pia inakusanya istilahi hii wale waliofuatia hawa tabi'in, waliowaona tabi'in ambao shahida lahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bil khairiyya. Hawa ni wale ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amewashuhudilia ubora katika hadithi yake, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni watu wa karne yangu, yani masahaba. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia hao, yani tabi'in. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaowafuatia tabi'in, yani tabi'i tabi'in. Allajna daima walipoulizwa kuhusu as-salafiyya nini maana yake, fasala sailun ma hiya as-salafiyya wa ma ra'yukum fiha. Allajna daima ajabu an dhalika faqalu as-salafiyya hadha min as-salaf, was-salaf ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam min a'immati al-huda alladhina shahida lahum ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bil khairiyya, faqala sallallahu alayhi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yamina wa yaminuhu shahadatahu. Allajna daima wakajibu jawabu hilo kwamba as-salaf ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul min ahli al-quruni ath-thalathati al-ula radiyallahu ta'ala anhum, ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na walio katika karne tatu za kwanza ambao ndio hao masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in aliyowashuhudilia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wao ni watu bora. Wakataja hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u aqwamun tasbiqu shahadatu ahadihim yamina wa yaminuhu shahadatahu. Kwa hiyo as-salaf, ikisemwa as-salaf ni masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tabi'un na atba'u tabi'in, hawa ndio as-salafu salih. As-salafiyun, nini maana as-salafiyun? As-salafiyun jamu salafi, hii ni jamii ya salafi, na wao ni wale ambao wamewafuata hao masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in katika kufahamu Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia ufahamu wa hao watu bora ambao ni masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in. Hii istilahi ilianza lini? Yakulu Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah, istilahi hii ilianza na kudhihiri hinama badaa an-nizaa wadara haula usuli ad-din baina al-firaq al-kalamiyya. Istilahi hii ilianza wakati ilipokuwa kuna utata na ugomvi katika hizi firaq za kalamia za falasifa katika mambo ya usuluddin. Katika mambo ya usuluddin Kulitokea utata huo baina ya firqa hizi za kifalasifa, Mu'tazila na vinginevyo katika alfiraqi dhalla. Anasema wakawa hawa wanajinasibisha na usalafu, kila mmoja anasema aqida alionayo ndiyo aqida waliokuwa nayo as-salafu salih, vikundi hivyo. Walidhalik Hasanul Banna pia alidai kwamba aqidatu tafwid walionayo Ashaira ndiyo aqida ya as-salafu salih, tafwidhu sifati llahi subhanahu wa ta'ala ilayhi azza wa jalla ndiyo aqida ya salafu salih. Alidai hivyo Hasanul Banna wa huwa kadhib, na jambo hili ni urongo. Kwa hiyo vikundi vya kalamia, falasifa, kila mmoja alikuwa akiona itikadi yake ndiyo itikadi waliokuwa nayo as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Akaendelea Sheikh Muhammad Amani al-Jami rahimahullah asema ilipotokea hivyo ndipo ikaonekana iwekwe misingi, iwekwe mikakati, qawaid wa usus zinazowapambanua wale wanaofuata manhaji sahihi ya hawa salafu saleh kuliko wengine. Ikawekwa misingi hiyo ambapo ikawatoa hizi firaqul dhalla, firaq za kalamia zikatoka katika misingi hiyo, ili ajue yule anayefuata manhaji sahihi ni ipi na ile manhaji ambazo ni batila ni zipi. Kwa hiyo ikawekwa misingi hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah alipoambiwa kuhusu jambo hili la salaf kwamba je, mtu anaweza kujinasibisha na usalaf? Faqala rahimahullah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema, la aiba ala man adhhara madhhab as-salaf wantasaba ilayhi wa'taza ilayhi, bal yajibu qabulu dhalika minhu bilittifaq fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema si aibu kwa mwenye kudhihirisha madhhabu salaf na kujinasibisha na madhhabu hiyo, bali ni lazima kuikubali manhaji hiyo kwake kwa itifaki ya maulama, kwani madhhabu salaf ni haki. Fa inna madhhab salaf la yakunu illa haqqan. Anamalizia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Sheikh Al-Albani rahimahullah asadu sunna alipoulizwa masalafia, ma hiya salafia, nini usalaf na vipi mtu anajinasibisha na usalaf, ahiya da'watun hizbiyya am taifiyya au madha? Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema kalimatu salaf, lafdhu salaf ma'rufun min nahiyati min lughati al-arab, neno salaf linajulikana katika lugha ya Waarabu, pia linajulikana fi lughati shari, katika lugha ya kisheria. Thumma qala walladhi yahummuna min nahiyati shar'iyya, linalotutilia umuhimu ni kwa upande wa kisheria. Je, neno hili lipo? Yaqulu Sheikh Al-Albani rahimahullah, faqad sahha عن النبي صلى الله عليه وسلم قوله لبنته فاطمة رضي الله عنها في مرض موته، فقال صلى الله عليه وسلم فاتق الله واصبري فإنه نعم السلف أنا لك. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anamwambia binti yake Fatima radhiyallahu anha katika maradhi ya kufa kwake, anamwambia fattaqillaha wasbiri, mche Allah usubiri, kwani ni'ma salafu ana laki, bora wenye kukutangulia ni mimi kwako wewe, mimi ni salaf kwako na kutangulia wewe, utakuja baadaye. Neno amelitamka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halafu akasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, lakini kuna watu ambao wanadai ilmu kwamba wao ni maulama, wanadai kwamba wao ni maulama, wanakataza watu kujinasibisha na usalafu. Anasema hawa wanaokataza watu ni sawa na kusema wanamkataza mtu kujinasibisha na Uislamu sahihi waliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake.
Ni kama anayekataza mtu kusema mimi sitaki kumfuata mtume wala masahaba, kwani wao walikuwa na uhalisia wa Uislamu. Vipi Muislamu atasema hivyo kwamba hawezi kumfuata mtume na masahaba wake kwani wao walikuwa na Uislamu halisi? Hakuna Muislamu yoyote anayeweza kusubutu kusema hivyo. Kwa hiyo haiwezekani kumkataza mtu kujinasibisha na salaf, kwa sababu anapojinasibisha na salaf anawafuata as-salafu salih wa ala ra'sihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz bin Baz baqiyatu salaf rahimahullah alipoulizwa kwamba limadha yantasibu al-insan bis-salaf فكيف يقول الإنسان أنا سلفي أنا أثري؟ فقال الشيخ رحمه الله: لا بأس، لا بأس إذا كان هذا القائل صادقا في قوله وعمله أنه يتبع السلف. Si vibaya akiwa mtu huyo ni mkweli katika kuwafuata hao salaf katika maneno yake na vitendo vyake. مثل ما كان السلف يقول فلان سلفي فلان أثري. تزكية لا بد منها، تزكية واجبة. الشيخ بن باز رحمه الله أنا ماليزة جواب لك. يقول مثل ما كان يقول السلف فلان سلفي فلان أثري، تزكية لا بد منها، تزكية واجبة. Ni tazkia ambayo ni ya lazima mtu kwamba anafuata masahaba radhiyallahu ta'ala alaihim pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wa mwanzo wao katika salafu. Kwa hiyo neno salafi mtu anaweza kujinasibisha kutokana na maneno haya ya haulai kibaru ulamai umma subhana, yani rahimahumullahu ta'ala, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, na wale waliotangulia wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na wenye kuwafuatia hao kwa wema, Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia hao muhajirin na ansar pamoja na wenye kuwafuatia hao kwa wema, na amewaandalia pepo ambazo hupita mbele yake mito, hali ya kuwa ni wenye kudumu humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa. Yaqulu Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah fi tafsirihi tafsir al-Quran al-Azim, yaqulu yukhbiru Allah ta'ala عن رضاه للسابقين من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان ورضاهم عنه بما أعد لهم من النعيم المقيم. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika aya hii jinsi alivyowaridhia hao Waislamu wa mwanzo ambao ni muhajirin na ansar na wenye kuwafuatia hao kwa wema. Halafu pia Allah anaelezea kwamba wao wamemridhia Allah kwa yale atakayowapa ambao ni pepo za milele na starehe za milele. Sheikh Abdul Rahman As-Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan fi qawlihi ta'ala walladhina ittaba'uuhum biihsan, يقول الشيخ عبد الرحمن رحمه الله أي بالاعتقادات والأقوال والأعمال، فهؤلاء هم الذين يعني حصلوا جنات النعيم Wa min al-ajri al-azim min Allah subhanahu wa ta'ala. Watakao wafuatia hao kwa wema, kwa itikadi zao na kwa maneno yao na vitendo vyao, kwani hawa ndio ambao wamekosa kukashifiwa na Allah, bali wamepata sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, na wamepata kwamba wametayarishiwa na kuandaliwa mabustani ya neema na starehe za milele. Fayajibu ittiba'uhum, ni lazima kuwafuata katika itikadi zao na katika vitendo vyao na katika maneno yao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, aya nyingine ambayo inawajibisha kuwafuata hao salaf, wa ala ra'sihim an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Baqara, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakiamini kama mlivyoamini nyinyi, hao ndio wamepata hidayah. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Wanasema almufassirun, wanasema fa in amanu ay ahlul kitab wa ghayruhum, wakiamini hao ahlul kitab, mayahudi na manasara na wengineo. Falibratu biumumi lafz la bikhususi sabab, kama wanavyosema ulama tafsir. Ibra inaenea lafzi fa in amanu, wote wakiamini, iwe ni mayahudi au ni manasara au ni wengineo, wakiamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, ndio wamepata hidayah, wameongoka. Wa in tawallaw, wakikosea wakikataa, fa innama hum fi shiqaq, wao wako katika maasiya, wanamuasi Allah. Fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza na wao, wa huwa as-sami'ul basir. Aya inawajibisha kufuata itikadi za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Aya inawajibisha kufuata maneno ya masahaba na vitendo vyao na jinsi walivyokuwa wakifuata Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kufuata ufahamu wa masahaba ni jambo la lazima kwa Muislamu. Lazima Muislamu afuate ufahamu wa masahaba jinsi walivyoifahamu Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinginevyo atapotea. Na ndiyo maana kuna wengine wanaimba, kuna wengine wanafanya bid'a kwa sababu hawafuati ufahamu huu wa masahaba. Wanafahamu aya na hadithi kwa akili zao punguani, badala ya kuwafuata masahaba na kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwafuata masahaba, wanafuata Qur'an na kufahamu Qur'ani visivyo, wanafahamu fahamu za makosa, na ndiyo maana wanafanya bid'a hizi kwa sababu hawafuati ufahamu wa masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Yaqulu al-Imam al-Auza'i rahimahullah, alayka biathari man salaf wa in rafadhaka an-nas wa iyyaka wa ara'a ar-rijal wa in zakhrafu laka bil qawl. Al-Imam al-Auza'i rahimahullah yaqul alayka biathari man salaf, jilazimishe kufuata athari za waliotangulia wema. Wa in rafadhaka an-nas, hata watu wakikuacha, hata watu wakikutukana, wewe fuata athari za salaf. Wa iyyaka wa araa ar-rijal, tahadhari kufuata maoni ya watu. Wa in zakhrafu laka bilqawl, hata wakikupambia maneno yao. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah يقول أصول السنة عندنا التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة ضلالة. Misingi ya sunna kwetu, usulu sunnati indana, misingi ya sunna kwetu ni kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atamassuk bima kana alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliqtida'u bihim, na kuwafuata, wa tarkul bid'a, na kuacha uzushi, fa kullu bid'atin dhalala, kwani kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo athar, maneno ya maulama, ulamaul umma, wote wanahimiza Waislamu Wafuate ufahamu huo wa masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walivyofahamu Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ufahamu halisi wa Uislamu. Wamefundishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila jambo, katika upande wa ibadat, katika upande wa aqida, katika upande wa muamala, katika upande wa akhlaq. Mambo haya yote yamo katika vitabu, vimeelezewa jinsi salaf walivyokuwa wakimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam unyo kwa unyo. Sisi tunawajibika kuwafuata. Ndugu zangu Waislamu, maneno ni mengi, lakini tutakuja kuendelea biidhnillah kuhusu misingi ya salafia. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.